Mimi kama msimamizi wa uchaguzi pamoja na wasaidizi wangu wote kuanzia ngazi ya manispaa, kata pamoja na mitaa. Na wa mitaa katika zoezi hili ndio walikuwa watekelezaji wakuu kwa mujibu wa kanuni hizi. Tulifuata ratiba na maelekezo ya kikanuni kama yalivyo. Kwa hiyo tulitoa fomu kwa mgombea yeyote ambaye aliwakilishwa na chama chake, tukitegemea kwamba fomu zile zinaenda kujazwa kwa mujibu wa kanuni na mwongozo wa uchaguzi, ili tuweze kufanya uteuzi ambao unazingatia kanuni na miongozo tuliyopewa. Kwenye kanuni ya 16, kanuni ya 16 1 na 2, vipengele vyote imezungumzia kupoteza sifa za kuwa mgombea. Sasa naweza nikasema kwa masikitiko, katika manispaa ya Ubungo ambayo mimi ndio ninayoisimamia, kumekuwa au kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa kanuni, especially kwa vyama vya upinzani kwenye ujazaji wa zile fomu. Na sisi Ubungo tulifuata kanuni ya kwamba anachukua fomu anaenda kujaza, lakini siku ya uteuzi anarejeshewa fomu yake iliyoambatana na sababu aidha za kumteua au za kutomteua. Ndicho kilichofanyika. Na kwa vyama, napenda kusikitika tu tena kwamba vyama vya upinzani vingi havikujaza fomu inavyotakiwa. Kuna makosa ya kikanuni ya wazi ambayo mtu hata kama sio mwanasheria ni rahisi sana kuyagundua, na kumekuwa na makosa yanayofanana. Hapa nina mfano wa fomu ambazo zimejazwa kwa kukiuka kanuni na viongozi ambao wengine wanatoka katika kata husika ambako fomu zimekosewa wanadiriki kusema kwamba wameonewa. Sasa kanuni inatuelekeza kwamba ili mtu aweze kuteuliwa awe na sifa zipi, awe amejazaje fomu. Hatuzungumzii kwamba kanuni tumeifuata kwa utaratibu 1 2 3. Watu wanasikika wakisema tumeonewa. Watu wanasikika wakisema kwamba watendaji wamekosea katika kuteua. Hawazungumzii wamekosea kwenye nini, wamekiuka kanuni ipi. Kwa mfano, kanuni ya 18(2) inatutaka tubandike majina ya walioteuliwa kwenye eneo la serikali za mitaa au kwenye eneo la matangazo la ofisi ya serikali ya mtaa. Tumefanya hivyo, lakini kwenye hilo pia tunaonekana tumekosea. Kwa nini tumebandika majina, hatujabandika fomu? Sasa kanuni ya 18(2) inaniambia baada ya uteuzi kufanyika, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atabandika majina ya wagombea wenye sifa na wasio na sifa za kugombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa sehemu ya matangazo ya uchaguzi. Na Ubungo ndicho tulichokifanya. Ubandikaji unafanyika saa ngapi? Ubandikaji unafanyika kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni siku ya tarehe 5 ambayo ndio ilikuwa siku ya uteuzi. Na Ubungo tulifanya hivyo. Lakini ninapofuatilia mitandao inaonekana kwamba kubandika majina ilikuwa ni kosa. Sasa hatuambiwi tumekosea kwa mujibu wa kanuni ipi. Na je, huyo anayesema tumekosea inatakiwa aseme ilitakiwa tufanye nini? Lakini sisi kwa kuwa tunasimamia kanuni, tunaongozwa na kanuni tuliyopewa ya kusimamia uchaguzi huu wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilitaka tuelewe kwamba kilichotokea Ubungo kimefanyika kwa mujibu wa kanuni. Fomu Zimechambuliwa na wasimamizi wasaidizi wetu. Huu ni mfano tu. Kwa mfano hii ni kata ya Ubungo, mtaa wa Msewe. Hii maana anatakiwa arejeshe fomu mbili, moja inabaki kwa msimamizi msaidizi. Nimeamua kuitisha baadhi ya mafaili kutoka kwenye kata ili nione kama hicho kweli kinacholalamikiwa ni tofauti au ni sahihi, ili na mimi kama wasaidizi wangu walikosea kule niweze kuchukua hatua. Lakini unaangalia fomu husika yenyewe ina sehemu D. Sehemu D inakamilishwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Sehemu hii inajazwa sababu. Kwa mfano, anasema sababu ya kutomteua. Ya kwanza, tamko la maadili halikutolewa mbele ya msimamizi, kwa maana kwamba halikujazwa kikamilifu. Na ukiangalia kanuni ya 16(1)e inasema kwamba tamko ni sehemu ya ukamilishaji wa zile fomu. Lakini ukiangalia mwongozo wa 18, 14, samahani, mwongozo wa 14 E inasema fomu itakayorudishwa kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi bila kujazwa kwa ukamilifu haitatambuliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika kufanya uteuzi. Sasa hapa ametoa sababu ya pili, amesema hakuwakilisha nakala halisi ya fomu kinyume na kanuni ya 17(2) na mwongozo wa 11 ni. Sasa ukiangalia hili, manake msimamizi msaidizi alimpa fomu mbili, kanuni inataka tutoe fomu mbili, kwamba azijaze fomu zile, aziwasilishe fomu zile na uhalisi ule ule aliopewa, ili baada ya kukamilika ile fomu aweze kupewa nakala yake na nakala nyingine ibaki kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Lakini kilichotokea maeneo mengi hazijawasilishwa nakala halisi, na kanuni inataka awasilishe nakala halisi. Kama mnavyoona, hili ni tamko ambalo wagombea wote wa Chadema wamejazia nyumbani, na kuna maeneo ambayo wamekiri kabisa. Hii baada ya mtu kuwasilisha fomu, sasa anawasilisha pale kwa msimamizi wangu ikiwa tayari ameshajaza tamko. Kumbukeni tamko hili, wamesema tamko hili limetolewa mbele yangu. Mbele yangu manake ni mbele ya yule msimamizi msaidizi. Sasa wengi au wote commonly wamejaza kabisa haya, alafu wakawasilisha kwa msimamizi msaidizi. Wakati sasa wanazungumzia kwamba mbona mmejaza nje ya utaratibu, wakakiri kwamba ni kweli tumekosea, tumejaza. Na huyu anaitwa, kwa mfano huyu anaitwa Moses Sospita Mkorongo, tarehe 1 mwezi wa 11 mchana, nimeleta fomu za uteuzi wa kugombea ujumbe sijui serikali ya mtaa mchanganyiko, nimekuja nazo nikiwa nimejaza na kuzikabidhi. Mwingine ni huyu anaitwa Amos John Maziku, yeye ni wa mtaa Makuburi Kibango, ambapo ukiangalia kwa mfano huyu anaitwa Maziku John Maziku, unakuja kuangalia sehemu ya udhamini wa chama imeandikwa Amos John Maziku, yaani kwa maana kwamba amejidhamini mwenyewe. Kanuni inatutaka mtu adhaminiwe na ngazi ya chini ya chama chake. Amekuja amejaza kama hivi. Haya anajaribu kuainishia makosa mbalimbali yaliyojitokeza kwenye fomu, especially kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na vyama vingine vya upinzani. Msimamizi wangu asingeweza kuwateua kwa sababu angewateua angekuwa amekiuka kanuni ambayo imesema fomu inatakiwa ijazwe kwa ukamilifu. Fomu inatakiwa izingatie zile sifa ambazo zipo kwenye kanuni. Kanuni ambayo inazungumzia sifa ni kuanzia kanuni ya 16, kanuni ya 17, kanuni ya 18 inazungumzia uteuzi. Yote hayo anatakiwa ayazingatie katika zoezi zima la kuwateua wagombea. Sasa hayakufanyika.
Specifically kwenye kila fomu kuna makosa. Sasa wasimamizi sisi tungefanya nini? Na mkumbuke nimewaambia niliitisha kikao cha vyama ambacho niliwapa elimu kuhusiana na wanachotakiwa kukifanya, lakini pili niliwagawia kanuni pamoja na mwongozo, nikitegemea kwamba viongozi wale niliowapa vitendea kazi hivi wataenda kutoa elimu kwa wagombea au kwenye chama husika ili kuwe na uelewa wa kanuni, kwa sababu unajua uchaguzi ni kama mchezo, labda mpira hivi, ambapo ukiwa kabla hujaanza mpira unaweza ukamwelekeza mtu taratibu za mpira, ziko moja, ziko mbili, ziko tatu. Lakini kama refa akiingia uwanjani, maanake anasimamia zile kanuni na sheria ambazo zimeelekezwa katika mchezo husika. Ndio sawa na uchaguzi. Kwa hiyo wasimamizi wangu hawakuwa na kazi ya kwenda kuwajazia watu fomu. Walikuwa na kazi ya kuangalia kama je, kanuni na miongozo imefuatwa. Na kwa bahati mbaya ikatokea kwamba upande wa upinzani wote wame asilimia kubwa, ukiacha pale Sinza C na mtaa wa Kimamba pale Makurumla, ndio unakuta wagombea wamekidhi vigezo wa vyama vya upinzani, lakini kwingine kote makosa ni yale yale na yanafanana. Sasa kama chama fulani labda ni viongozi wao au mtu yoyote alitumia fursa vibaya akawapotosha katika ujazaji wa fomu, mimi nafikiri lawama zinatakiwa zielekezwe kwa waliowaelekeza namna ya kujaza fomu, kwa sababu kwanza ni kuna mazingira mengine unakuta wanawasilisha, yani mtu mmoja ndo anawasilisha fomu za wagombea wote, wakati inatakiwa mgombea ndo awasilishe ili aweze kujaza ile tamko mbele ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa hiyo maana kulikuwa na kuchukuliana fomu, kulikuwa na kurudishiana fomu, na sehemu zingine huku manispaa ya Ubungo ndio kama hivyo. Tumetoa fomu mbili kwa mujibu wa kanuni, wakati wa kurejesha mtu analeta fomu tatu. Maanake ameenda kutoa photocopy kinyume cha utaratibu. Kuna maeneo mengine wamediriki hata kufoji mihuri. Anaenda kwa msimamizi, imetokea pale Kimara B, anaenda kwa msimamizi msaidizi, fomu imeshagongwa muhuri wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa hiyo sisi kwa kweli tumezingatia kanuni, miongozo pamoja na sheria zinazotaka tufuate ili tuweze. Kiongozi wa chama cha upinzani amesikika akisema kwanza tumekosea kuteua, tumeteua tarehe 5 wakati kanuni zinataka tuteue tarehe 7. Sio kweli. Kanuni zinataka tufanye uteuzi tarehe 5. Ukiangalia hii ratiba ya uchaguzi ambayo iko kwenye mwongozo inasema uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 5 Novemba mwaka 2019. Na pia hii kanuni ya 18 imesema msimamizi msaidizi wa uchaguzi atafanya uteuzi wa wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa mtaa na ujumbe wa kamati ya mtaa siku 19 kabla ya tarehe ya uchaguzi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Siku 19 ni tarehe 5, na ndicho tulichokifanya Ubungo. Sasa kiongozi wa kisiasa anasimama anasema itakiwa tuteue tarehe 7, hataji kanuni kwamba ni kanuni ipi itataka tuteue tarehe 7. Na mtakuja kukubaliana na mimi kwamba hawa wagombea wetu wanaelekezwa cha kufanya. Mapingamizi yote yako uniform. Yaani mapingamizi yaliyofika kwangu yote yanasema fomu zilibandikwa saa 8 usiku. Kwa hiyo yote yanasema kwamba mimi nimekizi, yani kile kilichosemwa Sinza ndio kilichosemwa Makuburi, ndio kilichosemwa Manzese kwa yale niliyokwisha kuyapokea. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kuna watu ambao wakitumika vizuri watawaelewesha vizuri wagombea wetu, lakini wakitumika vibaya wanawapotosha. Kwa sababu mimi nilitegemea ninapopata taarifa mtu azungumzie kile kilichomtoa kwenye kinyang'anyiro kwamba analalamikia kile. Sasa unakuta nimewaambia hebu nionyesheni sample, yanafanana pia hayo mapingamizi. Kwa hiyo na nyie nafikiri mnapata picha ya kwamba Kuna upotoshaji mkubwa, na badala ya kupotosha watu ili tuitendee haki demokrasia, tuzisome hizi kanuni. Mimi kwa kweli nimesikitika sana, mtu hajasoma kabisa kanuni, lakini anakuwa anadiriki kuongea kwenye vyombo vya habari kwamba hiki kiko hivi, kiko hivi, wakati kikanuni hakiko hivyo. Nafika hatua mpaka mwingine tunaongea maneno ya jumla, hatuongei kwamba sehemu fulani kimetokea 1 2 3, ili kama kweli kuna mtu amekiuka, mimi kama msimamizi niweze kumwajibisha, kwa sababu sheria hizi na kanuni ziko wazi, ziko wazi. Na unaulizia kwamba uzoefu na miaka mingine. Ndugu zangu, katika haya mazoezi huwa kila uchaguzi, kwa mfano serikali za mitaa, una kanuni zake. 2014 kulikuwa na kanuni zake, na 2014 ndio maana utakuta mtu anaulizia sana kuhusu kubandika fomu. Kulikuwa na zoezi la ubandikaji wa fomu. Kwa mwaka huu tunabandika majina. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba nilichojifunza kwenye uchaguzi, viongozi wengi wa vyama vya siasa, na sasa naweza nikasema especially vyama vya upinzani, hawasomi kanuni. Wakati kwenye swala kama hili, ili uweze kusimama mbele za watu na ukazungumzia kitu ambacho kinaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, lazima uzisome. Kwa mfano, kiongozi wa chama cha siasa hajui kwamba fomu kwa mujibu wa ratiba zilianza kutolewa lini. Hivi unategemea kwamba uko kwenye ngazi ya chini ambako ndo fomu inajazwa, unategemea kwamba itajazwa vizuri? Maana huyo ndo tunategemea awaelekeze wagombea namna fomu inavyojazwa vizuri. Anakuambia fomu inatakiwa ubandike ubaoni, anakuambia fomu tulianza kutoa tarehe 30, wakati tulianza tarehe 29. Anakuambia kwamba tulibandika saa 8 usiku, hana evidence yoyote. Mimi naona kama vile ni kutafuta, sijui niseme ni sympathy au huruma ambayo ni general, na ndio maana unakuta kauli nyingi zinasema ina maana watu fulani tu ndo ambao. Sasa mimi msimamizi wa uchaguzi, mtu akikiuka, kama ni chama chote kimekiuka, nitawaambia wasimamizi wasaidizi wangu, najua mkiona wote wamekiuka taratibu, basi muache wengine ili sionekane kwamba hatujawateua wote. Hiyo ni kazi yangu. Lakini pili, nimeulizwa kwamba hiki chama kingine hawajakosea. Ni kweli hawajakosea. Sasa ni nini kimetokea? Manake michakato mingine imefanyika kwenye vyama husika. Naweza nikachukua nafasi hii kusema yawezekana wa CCM walielekezwa vizuri, lakini uwezekano mkubwa kwamba wa chama cha upinzani special Chadema waliwaelekeza vibaya, na ndio maana viongozi wao hawajui kanuni nasema nini. Na nyie ni mashahidi hapa, nimewasomea kwamba tulikuwa tunatakiwa kufanya nini lini. Wanaolalamika kwenye vyombo vya habari hawajui. Mtu anakuambia tarehe 30 ndio fomu tulianza kuchukua siku ya kwanza, kitu ambacho sio sahihi. Manake angekuwa amesoma hii angekuwa na nafasi nzuri.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.